Uwazi wa michango ya mwanachama. Ni vema mifuko yetu yote miwili ikaelekea huko, kwamba kukawa kuna application ambayo mwanachama anaingia, anaweka taarifa zake, anaona michango yake tangia alipoajiriwa mpaka sasa ni amechangia kiasi gani, mwajiri wake ameleta kiasi gani. Inaleta uwazi mkubwa sana kwa jamii nzima ambayo inachangia katika mifuko hii. Kwa hiyo anafahamu anapoelekea kustaafu ni ana kiasi gani kipo, labda kuna sehemu alihamaga mwajiri, aone mwajiri fulani hakuleta, ili aweze kujua ni namna gani anakimbizana nayo ili michango ili iweze kupatikana. Kwa wale wa umma ijulikane labda alianzia kazi Ukerewe, akahamia labda Songea, akatoka akaenda Mafia, akaja Dodoma, aone ni wapi kidogo mwajiri hakuleta ili aweze kimbizana nayo. Huwa changamoto tunaoipata ni tunasema kustaafu si jambo la dharura. Mtu unafahamu kwamba nitastaafu nikifika umri 55 kwa hiari, 60 kwa mujibu wa sheria. Sasa ni vema mtu akawa ameshajiandaa mapema kwa kujua, sio alipostaafu sasa hana hata hiyo nauli, ndio anaanza kukimbizana na mchango uliokuwa hujaletwa kutoka Ruvuma, anaanza kukimbizana na wa Mwanza, inakuwa haimpi nafasi ya kutosha. Kwa hiyo kwa kuweka application hizi nadhani tunaondokana na hilo tatizo na changamoto hiyo. Kwa hiyo ni jambo la kusifiwa, lakini sasa tuharakishe.
Tizama michango yao, wanatatuliwa changamoto zao, na baadhi ya wanachama wanakwenda katika baadhi ya shughuli tulizokuwa nazo. Kwa hiyo sisi tumefarijika sana kwamba hii ni fursa pia imetusaidia kupokea mirejesho kuhusiana na huduma zetu ambazo tunazipata ambazo zitaingia katika namna tunavyotengeneza mikakati yetu.
Na wito wangu kwenye swala hili ni kwamba wanachama wetu tutumie hizi simu ambazo tunazo. Sio hizi simu sio tu kupiga simu au sio tu kutuma ujumbe, lakini tuzitumie kwenye masuala kama haya ya kimaendeleo. Hii ni fursa ili kukufanya wewe kama mwanachama wetu usihangaike na shughuli zingine za kuja kwenye mfuko kufanya nini. Tumia simu yako kupata huduma za mfuko, muda mwingine utumie kwenye uzalishaji katika kazi yako unayoifanya.
Nimefurahia kupata huduma ya PSSSF Kiganjani kwa sababu imenisaidia mimi kujua taarifa zangu za michango yangu ya kila mwezi na kuangalia kama kuhakiki pia kama kuna sehemu yoyote ambayo michango yangu haikufika niweze kwenda kuongea na HR wangu ili tuweze kupata hiyo michango ambayo haikupelekwa. Na nilivyokagua nani yangu naona michango yangu yote iko sawa, na tumefurahia pia timu hii ya PSSSF kuja kututembelea sisi kwenye banda letu la VETA kwa sababu kuja kwao pia kumetusaidia, tumeweza kutoa elimu kwa watu wengine kujua kwamba wanaweza kupata huduma hii moja kwa moja kwenye simu za kiganjani.